Umewezaje kufanya hivyo?
Siko mwenyewe.
Kumbe uko na nani?
Huyu ndo mnamtegemea aokoe maisha yenu?
Umemtoa wapi huyu kiumbe?
Usiwe na wasiwasi. Yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia.
Naona unaandaa tambiko la kumfanya Wanda asahau baadhi ya watu waliomfanyia ubaya.
Nia yangu kuwasaidia hawa watu, si kingine.
Wewe sio wa kwanza kujaribu kufanya hivi. Nikusaidie tu kukwambia, wote waliojaribu kufanya hivi kabla yako walifeli, na bado wahusika waliuawa.
Wewe ni nani? Mbona una nguvu isiyoeleweka?
Kama huwezi kuvumilia nguvu yangu, unategemea kweli unaweza kuzuia mzimu wa kifo kufanya kazi yake? Acha vichekesho bwana mganga.
Unataka nini?
Hapa ni nyumbani kwa Pude au nimekosea?
Hujakosea, ndio hapa. Ila unataka nini? Kwa sababu mimi zile pesa rafiki yako alinipa mwenyewe na wewe uliona.
Mimi sijaja hapa kwa jambo hilo. Nimekuja hapa na shida ya Pude.
Pude hayupo, ametoka hapa, amevurugwa, pesa zake zimeibiwa.
Ameenda wapi?
Kaka, kwa nini unamtafuta ndugu yangu eh?
Niambie ameenda wapi? Ni muhimu sana.
Muhimu kivipi? Unajua pesa zake zilipo?
Ndio. Najua pesa zake zilipo. Na umwambie na Mwasi pia. Najua pesa zao zilipo.
Ziko wapi sasa?
Hilo wewe halikuhusu. Ninachokuomba afikishie kwanza hizi taarifa. Ikiwezekana hata sasa hivi.
Wewe inawezekana una matatizo ya masikio au akili. Nawezaje kukuambia sasa hivi aliyakuwa ametoka na hapa hawapo eh?
Kuna kifaa kinaitwa simu. Unaweza kukitumia kuongea na mtu hata akiwa mbali.
Muone vipi? Chefu, sasa sikia, nisubiri hapa hapa.
Nimejikuta nimelala hapo. Niliposhtuka niko peke yangu na mlango ulikuwa umefungwa. Cha ajabu sikuibua kitu chochote kile Zaidi ya pesa zangu. Na Wanela sijamuona tena.
Hana simu?
Anatoa wapi hiyo simu? Aliniambia anatokea kijijini na wala hana mwenyeji katika mji huu. Na mwanaume mwenyewe alimtegemea ndio huyo alimuingiza mitini.
Yaani na ujanja wako wote Mwasi, ulikubali kabisa yule binti ametokea kijijini? Kweli wajinga ndio wali wao. Mwasi umeliwa.
Pude rafiki yangu, kiukweli sikumfikiria kama anaweza kunifanyia haya yote, kwa sababu nilijua ni mwanamke mwenzangu. Nilimwamini kwa haraka baada ya kunieleza yeye anatokea kijijini.
Unataka nini tena Kicheko? Huyo nyoka umemuona?
Nyoka sijamuona, ila pesa zako nimempata aliye nazo.
Ujue mambo yako ya kijinga mimi waspendi. Mimi nataka ukiniambia kitu, niambie kilichonyooka. Utani usiokuwa na maana sitaki kabisa.
Sasa dada Pude, utani kivipi?
Haya. Huyo aliyechukua pesa zangu ni nani? Na umempata wapi?
Jina lake huyu mkaka silijui, ila amesema ana pesa zako na za Mwasi pia.
Vipi? Kuna shida yoyote?
Mdogo wangu anasema aliyechukua pesa zangu amempata. Na anadai kuwa ndio huyo huyo aliyechukua zako.
Pude rafiki yangu, mimi mdogo wako simwamini kabisa. Namuona kama akili zake haziko sawa. Anawezaje kumpata huyu mtu kirahisi hivyo?
Halo.
Mwambie huyo shoga yako nimemsikia vizuri sana. Sasa mwambie mimi akili zangu ziko sawa kabisa, sio kama yeye pumbavu mmoja huyo. Sura baba yake, mwili wa mama yake. Alafu huyu mkaka yuko hapo nje. Vipi? Nimpe simu kama unataka.
Sawa, mpe.
Huyu hapa Dapude, ongea naye.
Hello Pude.
Sengo.
Mbona ukomi wewe?
Sikomi kivipi?
Unajua haya yote yametokea kwa sababu gani? Ulimwamini Mwasi, mwanamke ambaye hata umfahamu vizuri, na ukaenda kumkabidhi pesa zako, na bado umeona haitoshi, umeamua kumwamini kiumbe kingine cha kike ambacho hata kujui vizuri, na unakileta hapa, alafu kinatupangia mambo ya kufanya.
Ni kweli huenda kwa upande wa Mwasi nilikosea, lakini kwa Wandile sidhani kama nakosea. Amenionyesha nguvu kubwa sana toka nimeonana naye. Yaani kiufupi namwamini kwa 100%.
Labda uko sahihi, ila nataka ujue mambo anayofanya sidhani kama atakuokoa kwa jinsi unavyofikiria.
Asante kwa kujali, lakini pia asante kwa kuweza kumwamini na kumwacha afanye matambiko hapa kwako. Ila naomba uniamini kwenye hili.
Mimi sijamruhusu na sina namna ya kufanya, lakini pia sina nguvu ya kumtoa. Hata wazee wamehama tangu alivyoingia mule ndani. Kakoso, hili sio jambo la kawaida.
Nakuelewa, ila naomba umvumilie. Lakini pia Sengo yuko wapi?
Ameenda kuwatafuta Mwasi na Pude.
Pude ndio nani?
Ni mtu mwingine alokula pesa ya Wanda kwa dhuluma. Dhahabu zilizobaki za Wanda bado unazo?
Ndiyo ninazo.
Najua unamwamini sana Mwandile, ila usisubutu kumpa hizo dhahabu mpaka umuone Wanda amerudi kawaida.
Kwa nini?
Wewe elewa hivyo tu.
Ngoja nikwambie kitu. Hiyo ndio sababu pekee inanifanya nimwamini sana Mwandile. Nyinyi mnaongea kwa kufunga funga sana vitu.
Ni sawa Kakoso, ila huo ni ushauri tu ambao nimekupa.
Yuko wapi mkaka?
Yuko ndani humo.
Pude rafiki yangu, hauna jirani yako ambaye ana nguvu nguvu bouncer? Endapo mambo yameenda kombo atatusaidia.
Da? Kwa hiyo wewe dada wewe unanichukulia mimi kama mtoto wa kike vile nimevunjwa, si ndio? Kwamba mambo hapa yakiharibika siwezi kufanya chochote kile, si ndio? Watu wengine mnataka lawama nyinyi.
Nisamee kakaangu, wala mimi sikumaanisha hivyo ulivyofikiria wewe.
Uko unamaanisha hivyo wapi wewe? Nimekusikia kwa masikio yangu ukiongea kwenye simu ya dada Pude. Unamuuliza hivi huyu ndugu yako mzima kweli? Hayupo crazy? Wewe unaniambia mimi niko crazy, unanichukuliaje? Eh? Ah, umenikwaza.
Sawa basi. Haya, ishia hapa. We baki hapa nje. Ukisikia kelele tu njoo tusaidie. Mimi nakuamini na nakutegemea sana kakaangu.
Nikimbia kote kule Mwasi, kumekusaidia nini? Ona sasa umerudi kwenye mikono yangu.
Hatujaja kwa ajili ya hayo. Pesa yangu iko wapi?
Kwa bahati mbaya naweza kusikia vitu vinavyozungumzwa mbali sana na nilipo, na ni moja kati ya nguvu nilizopewa, na nimekusikia kuwa hauna imani na mimi. Pia nimekusikia kuwa uwepo wangu hapa si hiari kwako. Ila nisamehe kama nimeingilia kazi yako. Ila ili mambo yangu yaende sawa, natakiwa kuwa na imani na ninachokifanya, kwa sababu huamini kinachoendelea hapa. Naomba utupishe.
Sina imani na huyu kiumbe.
Samahani mkuu, najua kama tuko sehemu yako, ila nilikuwa na kuomba umpishe ili aweze kufanya kazi yake. Nitakulipa vyema pindi kazi itakapokamilika.
Pesa hainunui kila kitu. Kuwa makini.
Nipe mkono wako.
Asekufa huyo, asekufa mama huyo, ayawe asekufa baba huyo, nge asekufa mama huyo, aza asekufa baba huyo, nge yerere ye.
Ngivula igiza, ngibiza amandila, izobofo zivuruke, endelea ivuruke. Igiza lidangane, amandla avuke, ape fanulo atubere. Chukua iko kisu. Maisha yako na ya rafiki zako yanategemea hicho kisu.
Natakiwa nifanye nini?
Unatakiwa umchome Wanda na hicho kisu kabla hajabadilika kabisa.